Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli leo katika hafla ya uwekaji jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi za Ikulu Chamwino Dodoma. Licha ya ujenzi huo, amebainisha shughuli mbalimbali ambazo tayari zimekamilika huku zingine zikiendelea kutekelezwa.
Mbali na kujenga, tayari tumeshajenga barabara ndani ya Ikulu na zingine zinaendelea kujengwa, ikiwa ni pamoja na barabara mlioipitia ambayo itaunganisha kwenye main road na itakuwa barabara yenye njia nne. Tayari tumejenga pia jengo la awali la ofisi pamoja na nyumba ya makazi ya rais. Na leo kama mnavyofahamu, tuko kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la ofisi ya Ikulu. Ofisi hii kama mlivyosikia itajengwa kwa mfano wa Ikulu yetu ya Dar es Salaam. Tofauti tu ndogo iliyopo ni kwamba hii itakuwa na gorofa pia ya chini, basement, ambayo ya Dar es Salaam hainayo. Kila kitu kilichopo katika ofisi za Ikulu za Dar es Salaam kitakuwepo kwenye Ikulu hii mpya. Aidha, majengo yote yaliyojengwa hapa Chamwino kati ya mwaka 1977 na 81 yataendelea kuwepo. Hakuna hata moja litakalobomolewa. Tumefanya hivyo kwa lengo la kutunza historia ya Ikulu ya Dar es Salaam pamoja na Chamwino. Kuna pundamilia, kuna swara, kuna pofu, wote wameshaletwa humu pamoja na wanyama wengine. Kwa hiyo ninaamini kuwa eneo hili litakuwa pia eneo la utalii kwa sababu ni makao makuu ya nchi na watu watakuwa wanafaidika kwa ajili ya kuja kuangalia hivi vitu kama vivutio. Hivyo basi hii inatupa fursa ya kufanya mambo mengi zaidi ndani ya eneo la Ikulu. Ukweli ndugu zangu wa Tanzania, Nyerere aliona mbali. Tangia nihamie hapa mimi Dodoma, hapa Chamwino, kwanza najisikia raha kweli. Ni pazuri. Nasema ndugu zangu, ni pazuri. Ni pazuri.
Aidha, Mheshimiwa Rais ametambua mchango mkubwa wa mkandarasi ambaye ni Jeshi la Kujenga Taifa JKT wanaojenga ofisi hiyo pamoja na majengo mbalimbali ndani ya Ikulu ya Chamwino.
Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana makandarasi wanaojenga ofisi hii mpya ya hapa Chamwino JKT. Kweli JKT, sifa zote zilizozungumzwa na watangulizi wangu wanazistahili zaidi ya mara 100. Ndio maana saa nyingine ninapowaona vijana wa JKT wanavyoshughulika inanikumbushaga maisha yangu ya JKT Makutopora, kombani ya Ikoi, tulivyokuwa tunafanya kazi tukiamka asubuhi saa 9, ukiambiwa Igokoi foreign, vijana hawa ambao wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Wapo vijana ambao wamekuja kujitolea na wana digrii, ni wasomi wazuri tu. Ndio maana nashindwa kuahidi hapa, lakini ngoja tujenge Ikulu tuimalize. Mungu yupo. Ninaambiwa ni vijana 2400. Sasa Brigadier General, usiniongezee wengine wala usinipunguzie wengine.
Lakini nawapongeza sana pia makamanda, mnafanya kazi. Imefikia mahali kila kazi ninayowapa Jeshi la Wananchi chini ya kikosi chao cha JKT ninakuwa na uhakika.
Adelina John Bosco, Maelezo TV, Dodoma.